Namzungumzia Jay to the Moe, na kitu ambacho nataka kujua sasa hivi ni kwamba Jay Moe anafikiria kurudi kwenye filamu, lakini kitu ambacho kinamrudisha ni moja kati ya single zake kubwa. Hiyo single itakuwa ni ipi? Jay to the Moe kupitia 255 anabonga na sisi.
Nimefikiria kuhusu Story 3 kwa sababu nimeipiki hiyo nyimbo kwa sababu ni nyimbo moja yenye verse tatu ambazo kila verse moja inajitegemea na ina story yake ambayo haifanani na story ya pili yake. Kwa hiyo hata ikitokea nafasi ya kusema tunaandika movie afu ikaitwa Story 3, na sasa hivi unaona kabisa kuna maswala mengi sana, maendeleo, watu wanaanguka kielimu mkoa wa Dar es Salaam, na kwenye Story 3 naelezea verse ya kwanza kwamba jamaa alikuwa na akili kichizi, lakini kutokana na tabia zake za udokozi na nini akashindwa kutoboa wakati alikuwa ana nafasi nzuri masomoni, akajikuta yule ambaye ni mimi niliyepata ambaye nilikosa nafasi ya kwenda sekondari shule ya serikali ndo ambaye niliweza kufaulu vizuri form 4, na yule mtu ambaye alifaulu darasa 7 akapata 0 au akashindwa hata kufika form 4. Na ukiangalia verse ya pili inaelezea jinsi gani ambavyo madada zetu pia siku hizi wanajikuta wameingia kwenye maisha fulani ya mjini, walikuwa na nafasi nzuri sana upande wa pili wakadharau, wakaenda wakawa desperate, wakaenda kwenye maisha fulani ya fantasy. Matokeo yake unashangaa bwana, da dem fulani mkali kichizi, wewe mwenyewe ulikuwa unamtamani kichizi shule, unashangaa leo labda amekuwa mwathirika wa HIV na nini. Kwa hiyo najua kabisa hiyo movie itakuwa na fundisho na watu wengi wataipenda. Ina verse ya tatu ambayo inaelezea mshikaji wangu Wino ambaye ni mwathirika wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaendelea navyo. Wimbo ulifanyika 2007 hadi leo ni miaka 10 tangu Story 3 itoke, lakini story yake na maisha ya hiyo story yanazidi kuishi. Kwa hiyo ni wimbo fulani naona inafaa sasa watu wauone kwenye picha badala ya kwenye